Kelekele kumaka kwa mwine Leza, Leza malambo, Leza kabumba, Leza walusa. Unapoamka asubuhi ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, ni vema kumshukuru. Amen. Asubuhi twamuka ni kwa neema yake Mungu, tusisahau kusema asante Baba Mungu. Asubuhi twamuka ni kwa neema yake Mungu, tusisahau kusema asante Baba Mungu. Jina la mwanaye Yesu Kristo. Amen. Tusimame wote na tucheze. Ale Erasmatic Solo niata ozana support ya Nzambe. Vas-y.
Niko na Mungu mie, niko na Mungu mie, anaja majibu tele.
Sema amen. My God.
I've got the Lord full of good answers.
Amen.
He always answers my prayer.
Kamata.
He always answers, answers my prayer.
My request. Why not?
He always answers my prayer.
Of course.
He always answers.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Mjambo wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribishwa kufuata kipindi Tuzungumzie Jamii ya Moba ambacho kitaletwa nami Dalios Kaputa kwa ushirikiano na fundi mitambo Chief Executive Officer kwa uongozi wake Coordinator Christian Bjorgen. Kipindi hiki kinakuwa kinazungumzia namna watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Tanganyika tarafani Moba wanavyoishi masekta mbalimbali. Kwa hiyo wapasha habari wa Star Extension MOBA News wameweza kufanya ziara kwenye mashule ya kisekondari na ya kiprimari inayopatikana kwenye mji wa Kirungu. Kwanza tumeweza kutembelea kwenye shule la kisekondari Mutono ambayo inakuwa na wanafunzi yapata 194. Ni huko tumeweza kumhoji kiongozi wa shule hilo la Karanevia Mepo Baseba, Bwana Kamona. Aliweza kusema namna gani shule hili linavyotumika.
Par rapport ya ulizo yenu, madifficultés huku kwetu ni mingi sana. Ya kwanza mo hii école ilianza hapa Kirungu depuis 2010. Mo depuis 2010 mo école ikakuwa contrôlée ku Secope mu 2011. Mo ni école iko na numéro matricule na numéro matricule yake ni 7052016. Mo na ba mwalimu bote beko mo mécanisé, me bo benyewe ba Secope banakuwa na matermes yabo, banasema kama tuko informatisé. Mo ile nakosa ko ni budgétisation. Bon, ni kusema kama depuis 2010 mpaka kufika leo mu 2016 mu décembre, ba mwalimu beko na manuméro matricule me abayapokea hata mshahara mwa wa leta. Tunaishi kwa tabu kulingana na prime tu ya wazazi, ile kidogo wazazi beko wanatupatishia njo ile yenyewe tuko tunapata ndero ya ile atuyapata hata kitu mwa ku gouvernement.
Ndio, sijui kuhusu na mjengo wa masomo yenu, munaweza kusema nini jinsi masomo yenye kujengwa?
Ndio kuhusu masomo nayo monitabu vile vile, sababu hii mabâtiments mbili mo yeni kuwa hapa mo ni concours tu ya banafunzi tu na bazazi. Banafunzi banafyatula mabriques bo wenyewe, bazazi mo banatusaidia kwa ile kidogo, donc mo akuya kwala wala contribution mo ku gouvernement. Kutenda kuangalia kwa mfano kama unaangalia ndani, unaingia ndani ya masomo, banafunzi beko naikala hapa vipande ya mabriques muima misaada kidogo kidogo yenikuya, par exemple ya Red Congo, sisi hatuyapataka ile bati ya kupewa kwa maba mo tulisha baona kameme ba concerné mo mani tuko tu ni mu niveau ya mapromesses mo jusqu'à présent. Bon, utaona ma classe yote sisi kuna milango ni ba parents balitisha ile milango, na ukiingia ndani utakutanisha wanafunzi beko naikala chini.
Baada ya hiyo, wanafunzi wa moja wa shule hilo Wameweza kusema namna gani wanavyofikia kufunda kwa shida, pia na wakishutumu government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutojali kukomboa mzigo wa kulipa.
Unaitwa kwa jina ya nani?
Oh, mimi naitwa kwa jina Kamfo Kakonge, niko nasoma kwa Institut Mutono.
Ndio, utaweza kutufasiria namna gani unafikiaga kulipa kwa masomo?
Oh, kuanzia msomo la kwanza wazazi walikuwa wananilipia kufikia pa somo la tano kidogo, kufika msomo la sita nikaanza kujilipia mimi peke. Nilikuwa nafanya nikitoka kwa masomo nabeba kinga naenda kutafukula tumindi kwa kinkarata. Kesho usubuhi nashusha muwa por mpaka tupagisi nafika naga kufikia masomo la tano munene. Kisha 2011 2012 nikagonjwa, makuta yote ikaisha kwa matunzo, nikashindwa jinsi ya kwa nyongezi tena, nikaikala nikaanza kutumika kazi ya kimotari, nikatumika muda wa miaka 4, nikapata tena kalikuta kadogo, njoo hapa narudia kwa masomo, nilikuwa najilipia tu.
Ndio kusema wewe ni yatima?
Hapana, sina yatima. Maana tuko bengi tunaona mzigo unakuwa, maana baba yangu ana nguvu ya kwa tulipia si wote wa 10. Ndio mimi najitosha hapo mimi peke, nasema hapana, ifo nijikaze tu mimi peke, nguvu yangu mimi peke ni mkombole mzazi wangu.
Sasa hivi pa kujilipia unatumika kazi gani?
Nilitumika mwai nani ilipita hapa, mwai miezi ilipita hapa kazi ya kimotari, ndio nilipata makuta ya limoyo yote kumalizia mwaka.
Ndio dada, sijui unaweza kutuambia namna gani unafikaka kujilipia kwa masomo?
Ndiyo, kuanzia première année secondaire nilikuwa fanya nikitoka masomo naenda kuunjia kutafuta tuvitika tumakala vile vile nakuya kuuzisha, kisha kuuzisha kale ka faida nitapata natia, naenda tena kesho yake napata tu biashara nakuya nauzisha ile makuta nilikuwa natia pamoja, nilikuwa naendelea polepole nalipa prime mpaka vile nilianza kupanda kutoka première année secondaire mpaka hivi leo nakuwa m6e secondaire. Vile vile nafanyaka mavakanse, naanza kuvunja tunkuni, kulangula tumatembele, tubibwawa nauzisha ile makuta napata najisaidia kulipa kwa masomo. Sijui kama Mungu atanijalia nifikie kumwisho wa mwaka. Kwa watu wa moyo mwema naomba kama wako na kadogo wanisaidie.
Ndio, unaitwa kwa jina nani?
Naita kwa jina ya Fazili Mlaya Jonathan.
Na unasomaga wapi?
Mimi nasomaga kwa Institut Mutono M6 HP.
Ndio, unaweza kutuambia namna gani unafikaka kulipa kwa masomo?
Ndiyo, merci beaucoup. Tangia mla kwanza ya kisekondari ni wazazi alikuwa ananisaidia vile vile kunilipia. Sasa kipindi nilikuwa naenda polepole paka mla sita kumwanzo mwanzo tu. Hapara ni mwenyewe anisaidia kunilipia, nafanyaje? Anafariki. Njo sasa wazazi walisema hapana, inabidi kwamba kumbe na wewe uache masomo ja responsable mwenyewe kwa kulipia, nafanyaje? Anafariki. Mimi mwenyewe najifikiria hapana, istahili mie niache ja ushakuwa kumwisho ya mwaka. Nilifanya je? Ni hapana, niko mwanaume ufe kwanza nikelele kwanza tumakaji fulani. Ikifika samedi vile na tu pengine kakinga na transporte na ingine kipindi vile nalima vile vile kidogo ile kidogo msaidia naweza kufanya kulipa kwa masomo hata siku kama siku mbili nakosa kwanza naanza kulima nipasha ile kidogo ile kidogo. Na tena hapa na regrette ja gouvernement kwanza ya kipindi hapa haifanyi hata kintu. Gouvernement kwanza balimu kwanza abana mkufanje kusaidiwa na si banafunzi pia hatuna msaidiwa. Na tena bako mjitapa wote kwa gouvernement, ni gouvernement ya banani, ni gouvernement ya banani ya banafunzi na balimu. Sasa gouvernement yao haitumiki, ni sawa sawa tu. Kumbe na gouvernement kwanza hapa haina kazi tu. Kwa watu wa moyo mwema wafanye kwa nguvu tu, watusaidie si wanafunzi pia vile vile, hata na walimu pia vile vile watusaidie kwa.
Kisha hapo tumeweza kuelekea kwenye shule la kiprimari Kasama ambayo inaongozwa naye Kipoka Mutono Francois, naye aliweza kuonyesha namna gani shule hili linatumika.
Tufate.
Directeur Kipoka Mutono Francois, ukiwa kiongozi wa shule hili la msingi linaloitwa Kasama, namna gani mnakuwa mkitumika na shule hili?
Ndiyo kabisa mtangazaji. Tunatumika na shule hii mambo mingi sana na tuna magumu mingi sana yenyewe tuko tunaona. Kwanza kufuatana na majengo jinsi shule iko na jinsi effectif iko, na ndio pale tuko na magumu mengi sana, na hapo magumu mengi kwa sababu watoto tunaowapokea ni kutoka hapa na kule katika mitaa yetu.
Ndiyo director, mnasema vile shule ni kitu ambacho serikali anapasha kuhudumia walimu. Sasa mnasema namna gani kama mna utata fulani fulani, jambo hilo mnasema namna gani?
Ndio shule ni ya kiserikali, lakini serikali hachukui mipango yote au malipo haitokani kwake tu, kwa sababu hapa tunahudumiwa hasa na wazazi, na tukisema mzazi, pato ya mzazi inakuwa kidogo. Kuna wamoja ambao tunawaandika pamoja, tunaandika wengi, lakini tunafikia mwisho wa mwaka na wachache tu. Ndio kuhusu ujenzi, wale watu wenye moyo mwema tunazidi kuwa basi watusaidie katika mambo ya kujenga masomo katika nchi yetu, kwa sababu kuachilia serikali hatujui kama ni wakati gani tutapata serikali yenye kufaa kutusaidia mambo yote.
Ndio kusema serikali haifanyi kazi kabisa.
Ndio kwa upande mmoja tunasema serikali haifanyi kazi yote, inafanya kwa sehemu.
Walimu wa shule hili la Kasama wameweza kutupilia mbali uongozi wa government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kusto wajali kwa kazi zao.
Kina Merlin, ukiwa ni mwalimu wa shule la kiprimari inayoitwa Kasama, je, kwa upande wako ukiwa kama vile mwalimu, ni utata gani mnakuwa mkiupata kwa kufundisha kwenu?
Nashukuru sana kwa kunipatia hiyo ulizo. Kuna utata tunao bon. Ya kwanza, EP Kasama ni école yenye ilikuwaka ciblée mu territoire ya Moba parmi les 10 écoles yenye balipashwaka ikuwe construite 2010, si je ne me trompe pas, 2010 à 2011. Chose drôle, abikufanyika wala hakuna kitu kenye kilifanyika. Jambo la pili, EP Kasama ni école ngukuwa umu mu centre mu Kirungu, lakini gouvernement, je ne sais pas, kupitia RED iko napita na kabula mapupitres muma école ngukuwa à l'intérieur, lakini hatuyasikiaka hata siku moja banakuya kutusaidia kwepe Kasama au batuite ko tu batupashie ko ne fût-ce que 35 voire même 40 pupitres. Abyafanyikaka, batoto beko banaikala tu chini. Si balimu bengusema kwanza hapa hatuna ile mabureau ile yenye tunasemaka le bureau du maître, hatuwagi nayo, tunaikala muvumbi, batoto banaikala muvumbi, banaandikia pa mikulu. Hatujui kama gouvernement finalement, tunaanza mbele mu niveau local, gouvernement territorial kama ikwako, tunaenda mu niveau provincial kama gouvernement provincial ikwako, juu tuko tunaona gouvernement national yenyewe hakuna aide. Kulipwa kwenyewe ni tunalipwa kwa utata, bana kupasha wa mwalimu kama ni 75,000 francs congolais, ile 75,000 francs mukuwe logement, mukuwe manger, mukuwe santé. Je ne sais pas kama bintu vinaweza vinaendeka. Njo utata mwenyewe naweza naona ako kwanza upande wa hii école yetu.
Ndio kusema gouvernement iko na milipa.
Bon. En fait, hatutasema kama gouvernement iko inatulipa, tunaweza tunasema kama gouvernement iko mkuba ben kutulipa ni bazazi, gouvernement njo iko naongezea tu kidogo pa ile yenye bazazi bako banatulipa. Hatutasema kama gouvernement iko natulipa juu kumulipa muntu ni kumugarantir mu manger, kumugarantir mu logement, kumugarantir mu santé, hata mu déplacement. Njo kumulipa muntu gisi sisi tunajuaka. Bon, tutaomba ku watu wanaokuwa na moyo mwema, surtout tutahimiza ku gouvernement na bantu ba partenaire fulani fulani benkuwa na moyo mwema.
Batusaidie ko vraiment. Sa vile EP Kasama ni école yenye ilifungulwa depuis 2008 na hapa tuko mu 2016, école inakosa pupitre, école inakosa na matériel didactique fulani fulani tunakosewa nayo, école ingali en paille, école ingali en brique adobe. Si kama kuko bantu benkukuwa na bonne volonté vraiment batusaidie kuona sisi tukwe sa vile maécole ingine.
Sijui kwa upande wako mama, ukiwa na wewe ukiwa mwalimu wa kushule hili la kiprimari Kasama, kwa upande wenu ni magumu gani ambayo mnakuwa mnaiona kwa ajili ya kazi zenu?
Asante sana, nashukuru sana kwa kunipatia sauti. Mimi naitwa kwa jina Mama Minga Katambwa, nafundisha ku EP Kasama. Kwa hiyo école yetu magumu ni mengi. Magumu ya kwanza, tunaanza kwanza na mafasi ya masomo pa kuikalia watoto. Batoto banaikala chini, tunakosewa maba, lakini mu maécoles ingine mu centre banabasaidia mabancs, lakini sisi tunafanya secours mingi, lakini hatupati nini mabancs. Tena mwalimu ana tana kiti kya kuikalia mu masomo, mwalimu anaikala chini. Ni hivi mwalimu atakieko mwangu takata mkusema kutoka duzi akasha chafuka kwa sana pa kuikalia. Mwalimu anashinda hata kufundisha maba documents kwa mikono kwa sababu ana na table yenye atadéposer po madocuments yake. Point ya pili tunaona kama ni mambo ya paiement. Kwanza huku kwetu tuko na difficulté mnene sana. Bo, sisi tunadépendre na baparents. Baparents nabo beko na magumu mkutafuta makuta kulipia batoto ku masomo. Tunakia kujikuta huku kwetu batoto effectif inakuwa kidogo juu ya possibilité ya baparents hakuna. Ndio tunakia kujikuta par mois mnapata makuta pengine 14,000 francs, na ile 14,000 francs itafanya nini? Kwanza tuko ba responsable na sisi tuko na batoto banasoma ku maécoles ingine, na kule ku maécoles fo le 25 le 5 banafukuza mtoto. Sasa mwa ile 14,000 francs utoshemo
Yaani njo dola 14.
ndiyo njo dola 14, na mwa ile dola 14 utoshemo prime ya batoto kumasomo kule beko banasoma balipie, utoshemo logement, utoshemo déplacement. Kuko bengine bana tunatumika tunatoka mbali, usema kufika kumasomo fo ulipia transport ufike haraka kumasomo, muko santé, muko propreté. Mwa ile 14,000 francs eske mwalimu atajiweza? Njo madifficultés tuko nayo. Tena kuko gouvernement yenyewe makuta inatupatia gouvernement makuta mwa kidogo sana, omwe kuko ba 75 ba 70 60 bengine 55,000. Sasa mwa ile 55,000 eske mwalimu itamsaidia mabesoins yake yote? Ndio ile magumu tuko nayo sisi. Si tunabaomba sana gouvernement, zaidi sana gouvernement iangalie mbele ba mwalimu jinsi ya kubalipa malipo, améliorer kwanza salaire ya mwalimu, na mwalimu ataona koma gisi atajidonner gisi ya kufundisha nini batoto, na mwalimu aone jinsi ataishi mu santé mukulipia batoto ku masomo mu madifficultés yake yote. Mwalimu ile salaire itampatia gouvernement aone jinsi ya atatengene ataishi mu maisha yake, na atuangalilieko kwanza gisi ya kuikala batoto maba. Tunateswa nasi balimu na batoto tunakosa nafasi ya kuikala, ni vitu vya haya sana. Gouvernement na chini hata kututayarishi kututengenezea kwa masomo. Njo ile tunamwomba gouvernement tuka améliorer kwanza salaire ya ba mwalimu. Ni à partir ya mwalimu mutu anaanza mbele kubasi kwa kufikia kuwe président au akuwe ministre, gouverneur, ni mbele anapita kubaya ku masomo. Sisi tunaomba ba gouvernement atuangalilie kwa améliorer ko salaire kwa kuwa na sisi itusaidie madifficultés yetu. Na point ya mwisho tunamwomba gouvernement vile vile atusaidie kwa madocuments kwa masomo. Mwalimu pale ya kufunda mbele ya kufundisha ifo anze kufanya ma recherche fulani fulani fulani, iko naponda wakati wa kupréparer mukutafuta manani maleçons kukosewa na nini na malivres. Tunaomba gouvernement tusaidie, na kwa mwalimu pa kufundisha mpaka atafute archive ya mu 1990 na ile maleçons ishakapitaka, inakuwa baleta programa mupya mais malivres ya ile programa mupya mwalimu ana ndio kwa mwalimu ni kwenda vile vile mafoti vyenyewe vilishakapitaka mu 1990 anaenda kubidonner vile vile ku masomo. Ndio tunaomba gouvernement na pale na tusaidie ko madocuments ku masomo, tunateswa.
Tumeweza kumalizia kwenye shule la msingi la Kansabala, huko tukiweza kumwona kiongozi wa shule hilo.
Mimi naitwa Mwabu Muswani ya Glory.
Ni directeur wa EP gani?
Wa EP Kansabala.
Ndio, sijui mnaweza kutuambia ma difficulté ambayo mko nayo hapa EP Kansabala.
Difficulté tuko nayo, difficulté ya kwanza kwanza masomo haijengwi, batoto banaikala chini, mamilango kwa masomo hakuna na mafenêtre byote, na problème nyingine hatuyakuwa mécanisé, tuanza kulipa na leta, tuyakuwa contrôlé, ile yote ma difficulté. Na vile vile tunajitegemea makuta ya bazazi, na bazazi banalipa mu retard sana, njo maana iko tu sababu ni volontaire tu, tunajitoa tu sababu tusaidie batoto na nchi yetu.
Ndio, hii kazi ya kulipa walimu hata vile vile kujenga masomo inakuwa ni kazi ya gouvernement. Sasa inafikia gouvernement atimizi kabisa mapasho yake. Unakuwa na sauti gani ama na impression gani kuhusu na gouvernement ya Kongo?
Hapa sisi ni tunalilia tu gouvernement ya Kongo isaidie, gouvernement ya Kongo isaidie, president tusaidie mambo ya masomo, ma mécanisation kwanza na kujenga masomo tujenge, basi ndio tunalilia kwa tusie, hakuna ingine tunalilia. Bale bengwa na moyo mwema batusaidie ile misaada mama Manuel kwanza, kama batajikaza kujenga masomo baba tujenge, bale bengwa na moyo safi mwema. Naona hapa tu école yetu yaisha tu bado na kufunika tu yaisha. Ile te ingali ma nini ma difficulté tuko nayo, hatujui tutapata je nyasi ya kwa tuishe nayo kufunika.
Basi wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, ni hapa tunafikia mwisho wa kipindi hiki tuzungumzie jamii ya Moba, ambacho kilikuwa kikizungumzia namna gani mashule ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Tanganyika tarafani Moba inavyoendeshwa. Kipindi hiki kilikuwa kikitolewa nami Dalios Kaputa, na kama umekipenda kipindi hiki ushukuru uongozi wake coordinator Christian Borgen ambaye anafanya juu chini kazi ifanyike. Pia tunatoa shukrani kwa fundi mitambo Chief Executive Officer Atanasi Mukeya wakishirikiana na Ejide Katwebe. Basi wapendwa watazamaji na wasikilizaji, na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jimboni Tanganyika tarafani Moba, kwa niaba ya Star Extension Media Pro.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.